Na mtazamaji, wakazi katika eneo bunge la Wundanyi wamelazimika kuzirekebisha barabara zao zilizoharibiwa na mvua juzi katika eneo hilo. Wahisani pia wamejitokeza kuwapiga jeki wakazi ili shughuli za usafirishaji wa bidhaa za shambani sawia na usafiri mwingine zisikwame. Joel Mburia ana mengi zaidi kutoka Wundanyi.
Kwa wiki moja sasa, wakazi wamekuwa wakirekebisha barabara hasa zinazotumiwa na wakulima katika eneo hilo. Mara nyingine usafirishaji wa mboga na bidhaa zingine umekuwa hasara kutokana na barabara mbovu.
Tuko hii barabara ya Wundanyi kwenda Werugha, kijiji ya Msangarinyi, area ya Msangarinyi. Hii barabara imekuwa mbaya, imekuwa mbaya, ndiposa leo tumetoka kama timu ya Athanas Mbele Foundation kuja kuangalia na kuja kusaidiana na jamii ya huku ili kumake sure hii barabara imekuwa sawa.
Wakazi wamedai viongozi katika eneo hilo wamefumbia macho barabara hizo kwa muda mrefu, huku hali hiyo ikilemaza maendeleo.
Shida kama sahi, kama malori haipiti, matatu zinapata shida, alafu
Iwapo wahisani waliojitokeza wataendelea kushirikiana na wakazi, huenda barabara za eneo hilo zote zikarudia hali yake ya awali.
Enyewe hapa kuna makorongo mengi sana, kwa hivyo haya makorongo yakishajazwa mara barabara itakuwa sawa.
Hii barabara yetu yani kusema kweli ni mbovu, si uongo, kwa sababu unashuka na mteja huko chini, umefika pikipiki yenyewe imeumia. Haya, mteja mwenyewe ameenda kalalamiko, naingia mabonde. Sasa unaona, yani kusema kweli barabara ni mbaya.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.